Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kwa sababu unapokuwa unaongoza watu na wakakuamini, ndio experience mojawapo ya kukusaidia na kuonyesha talanta ama talent iliyoko ndani yako kama kiongozi. Waheshimiwa makamanda na viongozi wote mlioko hapa, CHADEMA nimewaambieni ni chama ambacho kimejiandaa kushinda dola. Na msipate hofu. Nashangaa tu kwa nini mmekuja kwenye ukumbi na almost kama sio 60%, 70% hamna uniform za chama. This is shame. Siwezi kuongoza baraza ambalo halijiamini hata kuvaa sare za chama. Kwa nini uko hapa? Unawezaje kujiita mwana CHADEMA hauna hata nembo ya chama? CHADEMA is a lifestyle. Mimi leo nimepanda ndege na shuka KIA, nimelipiwa tiketi ya ndege kwa sababu nimevaa combat. It's a lifestyle. Nyinyi mnakataa kuvaa sare za chama, mnaogopa kina Gambo, mnaogopa jiwe. You guys, mnaonyesha strong kiasi gani? Hivi jiwe mnajua nani? Wanaita jiwe, chuma, si madudu yote. Jiwe haliishi, halina uhai. Si bulldozer. Peoples. Naitaka vijana wanaoamini wako katika chama hiki, vaeni sare za chama. Next time nikija kwenye ukumbi huu umenialika kwa ajili ya mahafali, nisipokuta watu wamevaa sare, unatoka nje, whether you are graduate ama ni mwanachama kweli. Miaka mitatu mpaka miaka 4. Lakini returning yake utakapoanza kuajiriwa it's almost milioni 12 mpaka milioni 14. Kwa mnapotoka hapa mjue kama ulikuwa unasoma kwa mkopo kuna milioni 12 mpaka 14 zinakungoja huko, na jiwe ni mkali kinoma. Maana leo kwa wale ambao mtakwenda kuajiriwa, basic salary utakatwa almost 15%. Waheshimiwa wabunge mlioko mahali hapa, tunaombeni sana LEMA. This is very unfair. Asilimia 15 ya basic salary ya mshahara wa mtu anayelipwa 700,000, 500,000, milioni 1, bado hajakatwa kodi, hajakatwa michango mingi, bado umasikini utaendelea kukithiri. Na CCM wanaendelea kuwafanya Watanzania kuwa masikini ili waendelee kuongoza. Maana hii ni sana divide and rule wanachokifanya CCM. Wanatunyima elimu iliyo bora ili tuendelee kuwa wajinga. Wanatufanya kuwa masikini ili tusiwe na uhuru wa mawazo. Ndio maana leo wasomi wengi, maprofesa, madaktari wanauza utu wao.
Mbunge wetu nilipita kuna ubunge, naomba msidai cheki zisaidie mikutano. Kuna rais fund kesho mkutano. Kwa nini nawaambia hivi? Mjue kwamba process ya kufikia malengo lazima iwe na spirit ya to never give up. Kwa hiyo sio kusema sasa mimi 2010 na ngapi ile na tano. Hao walikuwa wanaita Bwana Pepsi wakina hilo. Sasa hilo jina nimekuja kulijua mwishoni. Nilikuwa nikipata hizi kazi nasikia Bwana Pepsi huyo. Paka mke wangu ananiita Bwana Pepsi. Eti ukikutwa na Bwana Pepsi kwa sababu uchaguzi wangu uliahirishwa. Na Lowassa ameshashindwa urais. Ameshindwa urais kabisa Lowassa. Watu wamevunjika moyo. Madiwani wameshapita. Uchaguzi wa meya umeshapita, kuna watu wana hasira, makundi yamezaliwa. Tukatengeneza, tukachukua hoteli hii, ukumbi huu na hapa juu na hii hoteli hapa. Zote hizi tatu. Tukatengeneza kitengo cha cyber hapo nini na vijana wengi wa CHASO walisaidia zile kazi.
Nilikuwa nikipanda hapa nikikuta una kazi. Wewe wakiwa bwana Pepsi huyo. Wanasema unashindwa. Nikasema Mungu, zikipigwa kura 10, 7 zangu, 3 za Muna bana. Zikipigwa 5, 3 zangu, 4 zangu, zikipigwa 1, Muna bana peke yake mimi nikapitia nikalala. Yaani Mungu blind anipigie mimi. I'm not going to be defeated no matter what. Until you have carried faith ya kushinda. Plani bila faith hakuna chochote kile. Sasa tuna wajibu mkubwa, sio mimi kuwa mbunge, sio priority tena mimi kuwa mbunge, sio priority tena Mbowe kuwa mbunge. Priority ni nchi hii kupata uhuru. This country haina uhuru tena. Ni nani leo anaingia kwenye uchaguzi anaamini atatoka mshindi kesho? Anyoshe mkono. Hayupo.